Mimi vile nimeona hawa watu vile wamenyamaza na ile kasi yangu vile iko chini, mimi naona kuna kitu walifanya hapo kwa hiyo kibanda.
Kwa hivyo hauzi kabisa.
So sijui mtanisaidia aje, siuzi kabisa.
Hauzi kabisa. Kwa hivyo leo hujafungua.
Leo nilienda nikaona hakuna kazi, nikarudi kwa nyumba.
Dada Rose, nimeona ya kwamba nikaweze kunenea hii kazi baraka ili mambo yote ikiwe sawasawa.
Mambo yamechemka. Mambo vipi? Rada ni gani? Johncena Silver, kawaida yetu ni kama kawaida. Niko na Madam Rose. Madam Rose na Aleko Boxer.
Ya, mambo vipi?
Mambo vipi wadau, waambie kabisa.
So like
Sukuma sukuma tu.
so tunaendeleza kesi ya Madam Rose na inaendelea vizuri.
Inaendelea vizuri. Saizi, kwa hivyo sasa imani ipo, si ndio?
Imani ipo. Madam Rose sasa naona hata ni kama ameanza kunaona kidogo. Ja, naona at least
Kuna step, na lakini hatumwachirii mpaka tumsaidie mpaka mwisho kabisa.
kuna step tumemfanya. Mpaka mwisho.
Hata mafans wanasema tumsaidie kabisa.
Saidie mpaka mwisho.
So make sure umesubscribe kwa Johncena Silver, usubscribe kwa Alumni TV, subscribe kwa Aleko Boxer, alafu Johncena Silver Family, The Silver Family. By the way, naenda msubscribe kwa channel ya The Silver Family. He, mtaniona na muone mama, au sio mtu yangu. Mambo vipi Madam Rose?
Poa poa.
Ehe. Umetuambia tukuje tukusalimie kidogo, si ndio?
Nimesema mkuje niwape pongezi kwa ile kazi mnafanya. Mungu awasaidie tu muendelee kufanya, naona mnanipigania kabisa. Na Mungu awasaidie.
Amina.
Naona ile bidii mko nayo.
Aleko, Mungu atusaidie.
Hatukuachi. Hatari hiyo, yani mimi nafurahia.
Mungu ni mkuu, sio?
Like kila mahali.
Mungu ni mkuu. Ama ni pastor ni mkuu?
Na nini sita hivyo? Si useme ni Mungu.
Ni Mungu mkuu.
Hata huyo daktari wetu ni Mungu tu, ni wa Mungu.
Si ndio?
Sisi wote ni wa Mungu.
Ni wa Mungu.
By then nilikuwa nasema kitu yote ndio hata nilikuwa nasema anything that you can believe in, that is your God and can do great things.
Nishike hivi.
Yaani hata ukiamini mawe inaweza kusaidia.
Ni hivyo tu.
Na uwape na useme hii mawe itanisaidia.
Aha.
Yaani hii mawe itakuchange maisha. Yeah, sasa hivyo ndio tuko. Yaani sasa kila kitu kinasaidia tuna ni kuamini tu yani.
Ni kuamini. Amen.
Alafu kuna watu wanasaka kunisumbua sana. Kama unataka namba ya daktari ni Aleko Boxer, enda kwa YouTube ya Aleko Boxer. Hapo hapo angalia hapo video latest hapo, video za chini angalia hapo kuna mahali ameweka namba. Ama angalia, chukua namba yake hapo umpigie, sio?
Ni hivyo.
Kwa hivyo sasa Madam Rose, hao watu umesema wanakufanya nini Lola?
Rora nimesikia hata yeye hakulala vile mlimuweka hiyo maji ile siku. Nasikia anakimbia sana. Unaona hata ile kibanda yangu huko, naona ni kama kazi iendi vizuri.
Alijikuna.
Kama kuna venye ameifanya.
Alafu nikumbushe kitu kingine.
Wanunue.
Unajua Mike ametoka. Amekuja kwenye kibanda kweli madam? Amekuja kutembelea.
Sijamuona lakini ni kama kuna vile anafanya juu kazi haiendi poa vile ilikuwa inaenda.
Na hajakuja kudai kibanda.
Ah ah. Unaona hajakuja hivyo kuna vile anafikiria.
Na ni mgonjwa.
Aha.
Mike ni mgonjwa mbaya. Watu wangu, huyo Mike ni mgonjwa kabisa. Tutaonesha vile ni mgonjwa. Sasa hii yuko amelazwa kitandani, ni mgonjwa sana. Amelemewa.
Afu amekonda kichwa jamani.
Hiyo ni ya kujiombea.
Na ametoka jela amekuja mgonjwa.
Hiyo ni ya kujitakia tu. Juu sasa angekuwa mtu mzuri angeenda jela. Sasa hiyo si ni ya kujitakia tu. So Mungu atamsaidia tu apone. Na.
Lakini hii ni warning kwa hawa maadui wetu. Yaani wasijaribu kitu yote cha ujinga yani unaona. Wasijaribu kitu chochote cha ujinga. Yaani ukijaribu tu kuniendea sijui unaniendea kona, yaani uta regret. Kwa maana hiyo nchi niliwafanyia part 1 ilikuwa tu testing.
Hiyo ni introduction.
Hiyo ilikuwa introduction.
Kunguni introduction. Hata daktari aliambia Aleko, alisema hivi, hiyo ni kunguni introduction.
By the way, yani hiyo ni by the nani daktari alisema hiyo ni free. Yaani kama uende sijui kwa hoteli kunawa, so unaona kunawa mkono, hiyo ni free yani. Sasa hichi nilitumia kunguni, hiyo ni free, hiyo ni intro yani.
Ama ukipewa chapati surwa ni free. Unajua surwa wewe?
Sura ni supu.
Au sio? Yeye unakewa bure.
Hatari.
So mimi vile nimeona hawa watu vile wamenyamaza na ile kasi yangu vile iko chini, mimi naona kuna kitu walifanya hapo kwa hiyo kibanda.
Kwa hivyo hauzi kabisa.
So sijui mtanisaidia aje, siuzi kabisa.
Hauzi kabisa. Kwa hivyo leo hujafungua.
Leo nilienda nikaona hakuna kazi, nikarudi kwa nyumba. Sasa sijui tutafanya aje tena.
So okay, mimi chenye nilikuwa nataka chenye nifanya pia nikakuja, at least nilikuwa nataka nikwambie mambo ya kamera. Although kuna mashabiki wanasema tukifanya kitu, yani tukienda move Tusiseme.
Usiseme.
Lakini saa zingine pia kuna watu wanataka wafuatilie yani.
Sasa unajua wenye wana
Na hata wakijua watafanya nini kwani? Kwani watafanya nini? Kwani nikisema kuna nini kwani watanifanyia?
sema tu Mungu naye anajua.
Si ndio? So leo nimetoka huko. Kwa ule jamaa yangu. Vile mlisema nisibebe kamera, sikubeba. Maana walikuwa wanasema sijui nini una expose vitu zingine, sijabeba nikaenda huko. Na akasema
Babu kwa babu.
Daktari huyo.
Daktari.
Daktari akasema Lola pia kuna mahali ameenda.
Unaona? Nimesensi tu kitu mbaya hapo.
Lakini sasa good news ni kwamba hamuwezi. So tusikuwe na wasiwasi chochote.
Amesema hivyo.
Aliniambia hivyo, ni vile sasa sikuwa na opportunity ya kurecord juu nilikuwa peke yangu, unaona. Yeah.
Sasa amesema tu tusiwali, tungoje tu. Atafanya kitu.
Siku mbili tu amepewa siku mbili. Yaani kama siku mbili atarespond kama vile alikuwa amempea warning, yani mtaona makubwa. Makubwa yaja.
Mm.
Sasa hiyo kibanda yangu nitafanya aje? Juu naona ni kama wameitembelea.
Madam Rose bwana, unaniangusha Madam Rose bwana. Tunaongelea mamilioni, unaongelea kibanda surely.
Sasa nitafanya aje?
Hiyo tulikuweka
Unajua hiyo ni kitu nashikilia.
Na bado hatujaendea supermarket.
Tulikuweka tu hapo ndio at least tukiamka asubuhi ujue mahali pa kwenda, jua kukaa kwa nyumba tu unaona ma stress na kwa nikasema hapana, wacha tuchukue hiki kibanda ukae pale.
Imefungwa basi. Saa hii haina kitu, haileti kitu.
Ndio maana nakwambia siku mbili utaona matokeo.
Na yule pasta alikuja akachukua cabbage, mbona ukampea cabbage wewe?
Sasa unajua aliniombea nikaona sasa nitambariki na hiyo juu hata yeye ameniombea.
Na amekuombea.
Nilimpea kama asanti.
Unajua hata kama nikumbusha kitu kingine. Mbona yule pastor walimtaja bado pia.
Nani alimtaja? Venye umeenda leo.
Daktari, nimeenda leo.
Amesema nini?
Akakwambia aje?
Aliniambia ule kuna mtu amekuja kwenye kibanda ya huyo madam, huyo mtu ni brother yake.
Ha?
Brother nani?
Brother ya Lola huyo. Hata nilishtuka.
Kuisha sasa.
Ndio unaona yani
Which means si kikubariki alikuja hapo.
hiyo cabbage iko mahali hiyo cabbage.
Ah. Sasa tufanye nini?
Ni vile sasa, but next nikienda at least ndio ndabeba at least kama hata ni voice peke yake vile atakuwa anaongea, unaona? Ndio at least mnaweza fuatilia, eh?
Asijue lakini yule hata akijua hana shida.
Nikuletee, yani nikuletee ama nikupe Johncena, lakini si ati nikulete ni hapa hivi. Ndio maana. Ndio unaona sasa vitu zingine mnaongea ndio nakumbuka sasa.
Oh.
Inakuwa balaa.
Oh. Sasa hiyo cabbage ndio imefanya kazi irudi chini hivyo.
Hey, yani sijui. Cabbage alisema haikupikwa.
Juu siku hizi hakuna kazi hapo.
Iko giza kabisa.
Sasa sijui, lakini madam sikuwa na wasiwasi. Sikuwa na wasiwasi. Vita sisi ndio washindi. We are the victory.
Kwa hivyo cabbage kuna mahali wamepeleka, si ndio?
Huyo mwenye alikuja akajifanya sijui pastor oh mbamba huyo.
Si pasta.
Alitumwa na Lola huyo.
Oh.
Yaani wewe unafanya mpaka kichwa kinauma yani.
Sasa tumechua.
Madam Rose, sasa unaona hii tufanyaje?
Shughuli imekuwa nzito yani balaa.
Sasa unajua sasa mimi kazi ni kwenu.
Kama nikuje na maji ninyunyuzie kule kwa kibanda.
Muone vile mtanisaidia.
Nitakuja na maji.
Eh?
Ndio maana Madam Rose, ndio maana nilikuwa nakwambia mtu akienda na njia mbili pia sisi tunaenda na njia mbili.
Muko hapa kunisaidia.
Sasa sisi tungekuwa tumebaki na njia moja tungekuwa wapi? Imagine tulikuwa tunaamini ati ule pastor sasa angekuwa anatupeleka wapi?
Ona sasa, kumbe alikuwa fake.
Yeah.
Ha?
Mimi hata nashindwa.
Hii sasa itakuwaje ndugu yangu?
Sasa hapo tutajua vile tutafanya.
Tutajua.
Juu sasa unajua sasa hata sisi tusilalie masikio.
Sasa mimi chenye nilikuwa naona ni tufanyie hawa watu kitu kimoja kikubwa. Unaona? Tufanye kitu kimoja kikubwa chitetemeshe mpaka hata kama ni nchi mzima yani.
Kaa hivi ndio simama hivi.
Tufanyie kitu yenye hawatasahau. Kitu yenye sasa yani mi sijui nitasema nini.
Ama tufanye uambie huyo daktari afanye mmoja akuwe wazimu. Atoa aanze kunini kwa barabara atembee na gunia at least wengine waone example.
Unajua sasa kuna vitu tumeongea sasa siwezi sema hapa. Unajua kuna vitu nasema kidogo ingine naacha. Sasa lakini kile tumepanga na yeye my friend.
Basi zingine zenye umepanga tu utatuambia tukimaliza kurekodi.
Ndasemea hapa in serious hapa.
Basi hii tutaimake ikuwe short kama dakika 10 hivi, tuache utuelezee zingine. Si ndio?
Haina shida.
Usimwage mtama kwenye kuku wengi. Si ndio?
Hatari hiyo.
Kabisa.
Unajua mafans wetu ndio wanatuambia kenye tunafanya. Unajua mafans wakituambia kitu pia tu tuchukulie serious, si ndio?
Haki na ninawashukuru, nawaambia tu waendelee kutupea advice. Watusupport kabisa na watuambie vile tutafanya. Nyinyi tu ndio tunategemea, hata nyinyi toa maoni yenu.
Hapo kwa comment.
Tutapata suluhisho hapo.
Watu comment hapo chini.
Comment kabisa, comment kabisa. Comment chenye kiko kwa roho yako toa. Tusikie unasema nini.
Alafu kwa wale wenye wako Gulf pia Saudia wasije wakakuliwa pesa zao.
Hata wao wanaona chenye kinaendelea, so be careful. Pesa yako jua vile unaipangia, jua mahali unaisave.
Na kuna
Unaona vile nimehangaika hapa.
Kuna kesi mingi zimekuja kwangu kuwa mwanamke anafanya kazi kule, anapata wana date online, anatumia huyu mwanaume anamwekea pesa kwa banki, tayari mwanaume ndiye anamsevia. Wamepoteza pesa sana, waambie wajiwekee pesa wenyewe.
Unaona sasa kama mimi vile nilifanywa. I think wengi wameona, wenye wamewatch hii kitu wamejionea. So jua vile unaweka pesa yako. Nguvu, wewe ndio unafanya kazi, wewe ndio umechoka, wewe ndio unateseka, wacha kuamini mtu.
Acha kuamini mtu.
Weka pesa yako, ile siku utatoka huko, Mungu akuongoze ukuje ufanye maendeleo yako peke yako.
Usiamini na usiamini eti ni mume wako.
Pesa ni mbaya.
Unaamini mume wako, unaamini mke wako.
Kwanza kile kitu kibaya zaidi ni hao wanadada wenyewe, hao madada zetu. Mimi hata mimi na dada kule Gulf. Lakini sasa unapata mtu although saa zingine okay, mimi naelewa saa zingine inakuanga upweke, yani mtu anakaa na mtu wa kuongea naye kidogo kidogo, anapatana na mtu online, wanaanza kuongea, anamwambia sijui I love you, sijui kirudi, kidogo kidogo hivi.
Online wanaanza kudate, anamdanganya, anampenda. Anamtoka pesa, anamkula pesa. Nitumieko shilingi 200, nitumieko.
Unajua saa hizi tuma saa hizi tuma 200.
Unajua wanaanza wakipandisha. Wanaanza wakipandisha, si ndio?
Pole pole tu.
Pole pole mpaka unafika mtu anatuma mpaka 100,000.
100,000. Kuna dada mwingine
Mchancharuke kabisa. Msikuje kulia na jicho moja vile mimi nalia hapa. Chancharuka, kuwa careful na pesa yako. Jua vile unaiweka.
na alafu tena kitu
Sasa watu wangu, acha tupige story nyingine kando, tutawaletea video mingi kadhaa. Yes, so make sure umesubscribe. Tuongee venye sasa daktari ametuambia nje ya kamera, si ndio? Make sure umesubscribe, like your video na comment. Giza imekuwa. Sasa daktari amesema aje?
Daktari.
Eh?
Amesema watachisi.
Daktari amesema aje?
Daktari.
Nasema mtu abebe gunia na chupa kwa barabara mmoja wao.
Sasa
Eh.
unajua sasa inafaa tuanze tuangalie nani ni kiburi sana kwa watu wote. Ule kigogo wao.
Mimi nasema sio nyasi sasa.
Eh?
Mtu akue chisi avae matambara ndio watu wasituke.
Ah.
Hapana. Cheki.
Hatutakat kumbe. Hatujakat.